Mpenzi mtazamaji wa FULLHABARI TV, ufuatao ni waraka wa kutolewa uamsho ulioandaliwa na Idara ya Habari, Shura ya Maimamu Tanzania. Utangulizi. Suala la kukamatwa mashehe maarufu kwa jina la mashehe wa uamsho mwaka 2013 na kuachiwa huru mwaka 2021 ni tukio kubwa Tanzania. Kwa sababu kadhaa zikiwemo za ubinadamu, haki na nafasi ya mashehe katika imani na jamii, watu wa kada mbalimbali wamekuwa wakilijadili na kujihusisha na tukio hili kwa namna moja au nyingine. Shura ya Maimamu Tanzania ikiwa ni asasi kubwa ya kijamii iliyoshughulika na kadhia hii toka mwanzo mpaka mwisho, tumeona ni vizuri tukatoa waraka huu kama mwongozo mdogo ili uwasaidie wale wanaotaka kushughulika na tukio hili kwa namna moja au nyingine. Uongozi. Mashehe wa Uamsho walikamatwa Unguja katika kipindi cha mchakato wa katiba mpya, katiba ya Warioba. Katika mchakato huo viongozi hao wa jamii msimamo wao ulikuwa suala la katiba mpya liwe hatua ya pili, bali hatua ya kwanza iwe ni kuitisha kura ya maoni kuhusu muungano uliopo kati ya Zanzibar na Tanganyika. Katika mikutano mikubwa ya hadhara walioifanya, walikuwa wakikusanya saini za Wazanzibar na kuthibitisha hoja yao kitaifa. Katika mikutano hiyo ya Unguja, Shura ya Maimamu Tanzania iliwakilishwa na Sheikh Ponda Issa Ponda. Katika mazingira hayo ndipo mashekh hao walipokamatwa na vyombo vya dola, wakafikishwa mahakamani na kusomewa mashtaka ya uharibifu wa mali. Hatimaye waliletwa Tanganyika na kufunguliwa mashtaka ya ugaidi. Aidha, muda mfupi baada ya kukamatwa mashehe wa Uamsho, serikali ilimkamata Sheikh Ponda Issa Ponda na kumfungulia mashtaka ya uchochezi na uharibifu wa mali. Tukio hilo liliratibiwa na serikali baada ya Sheikh Ponda kuzuia zoezi la BAKWATA la kuuza ardhi ya East African Muslim Welfare Society iliyokusudiwa kwa mradi mkubwa wa ujenzi wa chuo kikuu cha Waislamu cha Ng'ombe jijini Dar es Salaam. Hatimaye mashehe wa Uamsho na Sheikh Ponda waliwekwa pamoja katika gereza la Segerea jijini Dar es Salaam wakiwa na kesi tofauti. Baada ya matukio hayo ndipo kikao cha Jumuiya ya Taasisi za Kiislamu Tanzania kilipowateua Shura ya Maimamu Tanzania kushughulikia mashauri hayo kitaifa. Waliokamatwa walikuwa wanapaswa kupewa huduma muhimu kama chakula, matibabu madogo na makubwa, vile vile kuwatembelea na kuwajulia hali zao kila siku na kushughulika na familia zao. Katika hili Waislamu na wasio Waislamu walichangia upatikanaji wa mahitaji yao. Shura ya Maimamu Tanzania kila siku ilipeleka gerezani chakula cha wastani wa chini ya shilingi 300,000 katika magereza ya Dar es Salaam. Walifanya hivyo toka mwaka 2013 mpaka mwaka huu 2021. Fedha hizi zilitolewa kwa moyo wa huruma na waumini katika misikiti mbalimbali bara na visiwani, pamoja na watu wengine walioguswa na moyo wa ubinadamu. Wanasheria wazalendo walijitokeza kuwatetea Sheikh Ponda Issa Ponda na mashehe wa Uamsho. Miongoni mwa hao ni mawakili Juma Nasoro, Abubakar Salim, Yahaya Njama na Bartolomeo Tarimo. Wengine ni Ignas Punge, Ubaidi Hamid, Abdufatal Abdallah, Daim Halfan, Abdallah Juma, Hussein Hitu na Jeremia Mtobesya. Mawakili hao ambao ni wafanyabiashara katika eneo la uwakili walijitolea kutetea kesi hizi bure toka mwanzo mpaka mwisho. Waliamini pamoja na ujira watakaopata kwa Mwenyezi Mungu, lakini viongozi hao wana haki ya kuwakilishwa mahakamani ambayo ni haki ya kikatiba. Katika hatua hizo za kisheria, Shura ya Maimamu pia imekuwa ikiwasiliana na ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali DPP mara kwa mara kujadili haki na mustakabali wa mashauri hayo. Katika kuwafanya Watanzania waone upogo katika utekelezaji wa sheria Tanzania na kulitumia tukio hili kusukuma mabadiliko ya kisheria, Shura ya Maimamu Tanzania imepata kuketi na watu wa kada mbalimbali kushauriana nao. Miongoni mwa hao ni wabunge, wanasheria, watu wa haki za binadamu na vyombo vya habari. Sheikh Ponda alishinda mashauri yote pamoja na rufaa zilizokatwa dhidi yake na serikali. Aidha, kesi ya mashehe wa Uamsho wao waliendelea kukaa gerezani Segerea na baadaye kuhamishwa Ukonga kwa zaidi ya miaka 8. Katika kipindi chote hicho serikali imekuwa ikidai inatafuta ushahidi. Hatimaye mwaka huu 2021 mwezi wa Mei, shauri lilianza kusikilizwa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam katika mpambano mkali uliojitokeza kati ya mawakili 11 wa serikali wakiongozwa na DPP Biswaro Mganga wakati huo na mawakili 9 wa utetezi wakiongozwa na wakili Juma Nasoro. Mashehe walishinda mashtaka 14 kati ya 25 yaliyofunguliwa dhidi yao. Mashtaka hayo 14 walishinda mara mbili. Kwanza walishinda Mahakama Kuu, halafu walishinda tena Mahakama ya Rufaa Tanzania baada ya serikali kukataa rufaa dhidi yao huko. Baada ya matokeo hayo, hatua iliyokuwa inafuatia ni upande wa serikali kuleta mashahidi mahakamani kwa yale mashtaka 11 yaliyobaki dhidi ya mashehe wa Uamsho. Katika mazingira hayo ndipo serikali badala ya kuleta mashahidi wameamua kuiondoa kesi wakisema serikali imeona haina haja ya kuendelea na shauri hili. Shauri hili lilitegemewa kukamilika ndani ya mwezi huu wa Juni, na kwa kuwa mahakama ilikuwa inatenda haki, mashehe na umma wa Watanzania walijawa na matumaini makubwa sana ya kuishinda serikali katika kesi hii ya mwisho kwa mashehe. Endapo shauri hili lingemalizika mahakamani, mashehe wangekuwa wamesafishwa dhidi ya tuhuma za ugaidi zilizokuwa zinaelekezwa kwao pasi na ushahidi wowote. Kitaifa. Katika kipindi cha mashauri hayo yaliyodumu kwa zaidi ya miaka 8, Shura ya Maimam imekuwa ikiandika na kuchapisha kwa namna mbalimbali. Imekuwa ikipaza sauti kuhusu tatizo la mfumo wa sheria Tanzania. Miongoni mwa mambo yaliyolalamikiwa na Shura ni utendaji wa vyombo vya dola kwa kumtuhumu mtu kumkamata bila ushahidi. Lingine ni mtu kufikishwa mahakamani bila ya ushahidi na mtu kuwekwa mahabusu kwa muda mrefu bila shauri lake kuzungumzwa kwa madai ya upande wa jamhuri kutafuta ushahidi. Katika namna ya kulifanya jambo hili lipate uungwaji mkono wa kitaifa na kuleta msukumo mkubwa kwa viongozi wenye mamlaka ya kurekebisha hali hiyo, Shura ya Maimamu Tanzania iliamua kulifanya moja ya ajenda kuu katika kampeni za kisiasa za uchaguzi mkuu wa rais na wabunge na madiwani wa mwaka 2020. Katika uchaguzi huo, katibu mkuu wa Shura Sheikh Ponda Issa Ponda alitumia jukwaa la kampeni za urais kuzungumzia suala la kukamatwa na kuwekwa ndani mashehe kwa muda mrefu kwa madai ya kutafuta ushahidi. Katika jukwaa hilo, hoja yake pia ilikaririwa na mgombea wa urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Aidha, baada ya serikali ya awamu ya sita kuingia madarakani, Shura ya Maimamu Tanzania kupitia jukwaa mama la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania ilimwandikia mkurugenzi wa mashtaka DPP ikisisitiza wito wao wa marekebisho ya mfumo huo. Barua hiyo kumbukumbu namba JTKT-MMT/1/21 yenye maudhui mazito ilinakiliwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wengine waliopelekewa nakala ya barua hiyo ni Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Jaji Mkuu wa Tanzania, Jaji Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Wengine ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri wa Katiba na Sheria Tanzania, Waziri wa Katiba na Sheria Zanzibar, Ofisi ya Mwendesha Mashtaka wa Serikali ya Zanzibar, Waziri wa Mambo ya Ndani Tanzania, Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania na Mkurugenzi wa Usalama wa Taifa. Katika muktadha huo, hivi sasa tunashuhudia mkurugenzi mpya wa mashtaka DPP akifanya zoezi kubwa la kukagua magereza na kufuta kesi zote zisizokuwa na ushahidi. Shura inatazama zoezi hilo kama hatua muhimu kitaifa na tunaamini Shura ya Maimamu Tanzania ina mchango mkubwa katika hilo. Hitimisho. Katika suala la kuachiwa mashehe wa Uamsho, kuna watu wanaotamani kuzungumza chochote, kuandika chochote, kushukuru, kukosoa, kuomba dua, kutoa pongezi na mengine. Tunaamini kwa waraka huu utawasaidia sana kama mwongozo katika kufikia azma yao kwa usahihi. Kwetu sisi Shura ya Maimamu Tanzania, kwanza tunawapongeza wale wote waliochangia vijisenti vyao kwa miaka 8 wakiwahudumia mashehe wao kwa chakula na matibabu. Pili, tunawapongeza wale waliohudumu wakiwaombea dua kwa dhahiri na kwa siri. Tunawapongeza wale wote waliokuwa wanaacha shughuli zao na kwenda mahakamani bila ya kujali adha, tafrani za mbwa na virungu vya polisi. Tunawapongeza Watanzania wengi wa dini mbalimbali wakiwemo watu wa siasa waliokuwa wakiandika na kutoa wito wa haki kutendeka kwa viongozi hao. Tatu, tunawapongeza wanasheria Juma Nasoro, Abubakar Salim, Daim Halfan, Ubad Hamid, Abduftal Abdallah, Abdallah Juma, Hussein Hitu na Jeremia Mtobesya waliojitolea kwa hali na mali wakapambana kwa miaka 8 na wakawapa ushindi mashehe katika kesi nzito ya ugaidi iliyokuwa inawakabili. Na mwisho, tunawapongeza wale wote waliopaza sauti katika kipindi ambacho mtu hakuweza kufanya hivyo ila yule aliyekuwa tayari kuuza nafsi yake kwa thamani ya kusema ukweli. Mimi ni Heavenlight Bomani wa FULLHABARI TV.